Sasa rafiki yangu, wata nikufundishe lugha ya Kiarabu. Mimi nikikwambia wewe lugha ya Kiarabu inakupiga chenga, hujui, usikasirike. Lugha ya Kiarabu ni lugha tajiri, ni lugha pana, ni lugha ndefu, ni lugha ghali, yatakiwa paka upige goti usome.
Lugha yako ya Kiarabu kama haijakufahamisha kujua hapa pana ushirikina, kama haijakufahamisha kujua kwamba hapa pana bid'a, hiyo lugha ya Kiarabu haina faida yoyote kwako wewe.
Lugha ya Kiarabu hujui, wewe ni mtupu katika lugha ya Kiarabu humo.
Ikiwa lugha ya Kiarabu anayoijua huyu haijamfikisha kujua nini tauhid na nini shirki, nini sunna, nini bid'a, lugha ya Kiarabu hiyo kwa huyu ni sawa sawa na Abu Lahab. Abu Lahab alikuwa anajua Kiarabu, ni Mkureishi, ni ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu na baba yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivi tunavyozungumza yuko motoni sasa hivi, na lugha ya Kiarabu anaijua vizuri kuliko sote.
Sasa ikiwa wewe umekubali hilo, ilikuwa usawa useme abduka almiskinu, mimi mtumwa wako. Sheikh Jafar al-Barzanji anajidhalilisha kwa Mtume Muhammad kwamba yeye ni mtumwa kwa Mtume. Anamwambia Mtume, abduka, mimi ni mtumwa wako, kwa maana mimi naitumikia da'wa yako, natangaza sera zako, natangaza sifa zako, mimi ni mtumwa wako.
Karina inayomuonyesha msomaji wa Barzanji aelewe ya kwamba hii abdu ambayo ameitamka Barzanji ni abdu yenye ushirikina ndani yake, ni kuangalia abdu yule mja kumpelekea maombi yule ambaye yeye anaitakidi kwamba huyu ndo bwana wangu, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Qur'ani ameambiwa ni Abdullahi, yeye ni mja wa Allah. Mja wa Allah anafanya nini? Yaduuhu, anamuomba huyo Allah. Basi ukielewa hivyo kwamba mja anamuomba yule bwana wake, muangalie Barzanji anachokifanya, kajiita mja kisha kampelekea maombi huyo bwana wake. Hiyo ni ishara ya wazi, ni karina ya wazi yenye kuonyesha utumishi wa hapa ni utumishi wa kiungu, ni utumishi wa maombi kabisa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi ala alislami wassunnati wa ala ittiba'i manhaji salafil ummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, ndugu zangu wa Kiislamu, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na tuhakikishe sote kwa pamoja kila tunapofanya mambo yetu tunakusudia kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, popote pale unaponiangalia, tumekutana hapa katika kikao hiki, insha Allah kitakuwa kifupi kwa ajili ya kueleweshana, kufahamishana baadhi ya mambo yanayohusiana na dini yetu ya Kiislamu, lakini makusudio makuu ni kujibu ile shubha au utata ambao ameuleta kwa mara nyingine tena ndugu yetu Muhammad Al-Hatimi. Mwenyezi Mungu amuongoze katika njia ya sawasawa.
Shika karatasi na kalamu, narudia tena mara ya tatu, nikufundishe al-abdu kwamba ina tafsiri zaidi ya moja, lakini wewe umeelewa tafsiri ni moja, mimi nakupa zaidi ya moja kwa ushahidi tena ndani ya Qur'ani.
Na kabla sijaenda mbali katika mazungumzo yangu ninayokusudia kuyazungumza, napenda nimkumbushe jambo ambalo nilimwambia mara kwa mara huko nyuma. Wewe ulitaka nije unisomeshe, au ulikuwa huko serious? Pengine wakati unasema vile njoo tukusomeshe, ulikuwa huko serious?
Sasa wewe njoo Kenya tukufundishe nadhmi ni nini, saj'i ni nini na nathri ni nini, kisha ndio upande kwenye mimbar umshambule mwenye Barzanji.
Kama ulikuwa huko serious, mimi nishakubali kwa malengo ya tuepushe mivutano ambayo inawachosha Waislamu katika kusikiliza, wala haijengi sura fulani hivi katika Uislamu, sura nzuri. Tukae pahala unifundishe vizuri mpaka nikuelewe, tujadiliane.
Tukitoka hapo, Waislamu wamepata faida, watapata kuuliza maswali na sisi tutaheshimiana baada ya mjadala wa uso kwa macho. Sasa nakukumbusha, kama ulikuwa uko serious, basi mimi nishakuwa niko tayari. Epusha haya mizozo, lakini unayapenda na ujue kwamba chochote utakachokileta katika shubha siwezi kukinyamazia, mimi nitakijibu mpaka siku itakapofikia pahala uko tayari kukaa katika mjadala kwa ajili ya kufahamishana mambo ya kielimu. Hilo nakukumbusha tu. Sisi tunajua ya kwamba sababu iliyomsukuma yeye kuja na spidi hii ya kumtetea Barzanji ni baada ya sisi kumwambia katika vikao vilivyopita, wewe mwanzoni ulikuwa mkali kwetu sisi, kwa nini mnamkosoa Barzanji? We kama nani?
Sasa wewe njoo Kenya tukufundishe nadhmi ni nini, saj'i ni nini na nathri ni nini, kisha ndio upande kwenye mimbar umshambule mwenye Barzanji.
Sisi tukamkosoa, tukakuonyesha kwa nini tunamkosoa Barzanji. Kisha baadaye ukaja au akaja kujitetea yeye nafsi yake, akamwacha mwenye Barzanji pembeni. Sasa sisi tulipomwambia mbona unamwacha sahibul maqam, mbona unamwacha sahibul fakhama al-Barzanji kumtetea, unajitetea nafsi yako, au wewe sasa ushakuwa ni bora kuliko Barzanji? Hili likamkurupua ndugu yetu, likamkurupua, ndio akaja na hii spidi aliyokuja nayo hivi sasa.
Shika karatasi na kalamu, narudia tena mara ya tatu, nikufundishe al-abdu kwamba ina tafsiri zaidi ya moja, lakini wewe umeelewa tafsiri ni moja, mimi nakupa zaidi ya moja kwa ushahidi tena ndani ya Qur'ani.
Wanavyona wanasema la yajuzu ta'khiru albayani an waqti alhaja, haifai kuichelewesha bayana ule wakati inapohitajika. Kaleta talbis, unakuja unaijibu. Na mimi nimesema akijibu kielimu insha Allah takwenda kumjibia Mombasa, vitabu kafungua elimu nini nini, lakini hivi hivi vijishubha shubha na virekebisha mara moja biidhnillahi alkarim.
Naam, nadhani mmemsikia ametusomea katika Barzanji, anta lirrusuli khitamun anta lilmaula shakurun abduka almiskinu yarju fadlaka aljamma alghafiru.
Tabia yake huyu inanifurahisha kweli. Tunapomjibu na kumuelewesha katika mada fulani, huwa anakaa kimya, anaiwacha ile mada, harudi tena kutia kidole pale, anakuja anakaa katika mada nyingine. Alikuja hapa na hii mada ya kuhusu malaika, sijui hadithi Al-Barra ibn Azib, kama binadamu tu wa kawaida, mu'min wa kawaida anapata mambo haya vipi mtume? Hadithi haijenda huko, hadithi haijazungumzia malaika wote kupanga swafu mpaka mbingu ya saba.
Kuna hadithi anil Bara ibn Azib, hadithi iliyopokewa na Bara ibn Azib, qala, asema kharajna ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii ambayo kwamba mimi naitoa ni hadithi sahihi ambayo imeelezwa na maimamu kwenye vitabu vyao, Imamu Ahmad ibn Hanbal, Imam Abu Daud, Imamu Nasai, Ibn Maja, Imamu al-Hakim, Ibn Hibban, Imamu al-Albani, wote wanazuoni hawa wameeleza hadithi hii na wakaisahihisha kwamba ni sahihi. Labda uje wewe Imamu Muhammad Bachu na elimu ulionayo wewe useme kwamba ni dhaifu, kwamba wote hawa hawafai, wewe ndo unayefaa kufuatwa, Imam Muhammad Bachu.
Hadithi haijazungumzia malaika wote kupanga swafu mpaka mbingu ya saba. Alipoelewa hivyo, tizama, kaacha kakaa kimya. Amekuja sasa hivi amerukia kwenye abduka. Na kuhakikishieni ndugu zangu wa Kiislamu, mtaona kama atairudia tena imada. Akiirudia atakuwa anafanya ari, lakini huyu ni mzuri, ukimfahamisha akielewa, kimya mwenyewe. Hii tabia lazima nikupongeze kwa sababu ni tabia nzuri. Usilete ubishi, ukieleweshwa ukielewa, acha ile mada, rukia kwenye mada nyingine. Hivyo hivyo na sisi tutakujibu biidhnillahi tabaraka wa taala.
Wanazuoni wa mantiq, katika ilmu ya mantiq pana kaida wanasema,
Wakati ndugu yetu amekuja kumtetea mwenye Barzanji, maneno aliyoanza nayo ni maneno ya hatari, si katika mada, mimi nisingeyazungumza hapa, lakini kwa sababu ndani yake nataka nitoe faida kwa Waislamu wanaonisikiliza, lazima niyaseme maneno haya. Wakati anaanza kumtetea mwenye Barzanji kwenye hiyo abduka, anataka kuzungumza abdu. Neno abdu lina maana tofauti, lina maana nne, maana fulani, maana fulani. Sasa ili amkinaishe mtu, ndio akaanza na hichi kijibwagizo kijihanja hanja katika vihanja mhanja vya kisufi, akaanzia hivi.
Wanazuoni wa mantiq, katika ilmu ya mantiq pana kaida wanasema,
Ukimuona mtu ndugu yangu Muislamu anasomesha, anatoa khutba, anafanya nini, kisha nukuu yake ananukuu, wanasema watu wa mantiki wanasema kuanzia siku hiyo huyo mtu usimsikilize tena, kwa sababu huyo ni mtu hatari. Unaweza kumnasihi kamnasihi, huwezi, usimsikilize tena. Mtu mwenye kusoma vitabu vya mantiki ananukuu kitu kwa watu wa mantiki, huyu ni mtu mmoja mbaya sana, ni mtu mmoja wa hatari sana. Al-Imamu Suyuti rahimahullahu ta'ala anatuelezea sisi hatari ya hii ilmu ya mantiki ambayo huyu ndo vitabu anavyopekua hivyo vitabu vya mantiki. Sikiza, Al-Imamu Suyuti kwa mujibu wa kitabu kama changu Al-Hawi lilFatawa, juzuu ya kwanza ukurasa nambari 244 mpaka 245, anasema fannul mantiqi, hiyo fani ya mantiki ambayo huyu ndo anasoma vitabu hivyo, fannun khabithun madhmumun, hiyo ni fani ya kikhabithi, tena ni fani moja mbaya inayosemwa vibaya, haina maneno mazuri katika sheria yetu mbele ya wanaovyuoni wetu wanaoheshimiwa wanaotegemewa. Fannun khabithun ni fani ya kikhabithi. Ndio maana nasema ndugu yangu Muislamu, ukimsikia mtu anakusomesha anakupa mawaidha alafu asema watu wa mantiki, achana naye, huyu ni mtu hatari huyo. Anasema al-Imamu Suyuti, yahrumu alishtighalu bihi, inaharamika kujishughulisha na fani hiyo, ni haram. Sikiza, huyu ni mwanachuoni. Mwanachuoni huyu anasema ni haramu kujishughulisha na mambo ya kimantiki. Anasema imejengeka mabniyun, yamejengeka yale baadhi ya mambo yaliyomo ndani yake yamejengeka juu ya kuzungumzia masala ya alhiyula. Alhiyula kwa mambo ya hii ni lugha ya Kiyunani, mambo ya kimagharibi haya ambayo wanaita kitu cytoplasm. Cytoplasm ni masala ya kuzungumzia asili, yani ule unecha wa viumbe ya maada yaliyomo katika mwili wa mwanadamu, ule unecha ule. Sasa anasema mambo hayo yanayozungumzwa humo yamejengeka hivyo, alladhi huwa kufrun, mambo ambayo ni mambo ya kikafiri. Cytoplasm ni mambo ya kikafiri, yajuru, yanamburuta mtu na kumpeleka mtu ila alfalsafa, kwenye mambo ya falsafa nyingi. Qur'ani hii hapa anasema, lakini watu wa falsafa hapo akili haikubali. Vipi we akili haikubali? Hapo naambia Mtume kasema, Mwenyezi Mungu kasema. Inampeleka mtu kwenye mambo ya falsafa, wazandaka, na inampeleka katika uzindik. Anasema walaysa lahu thamaratun, na haina matunda yoyote diniya, matunda ya kidini aslan, hata siku moja, bal wala duniawiya, bali hata matunda ya kidunia vile vile huwezi kuyapata katika mambo ya mantiki. Wewe unakuja kuleta mantiki hapa? Wacha kwanza tukurekebishe hapa kwanza. Anasema sisemi mimi peke yangu, Imam Suyuti nassa ala majmu'i ma dhakartuhu, wameeleza kwa ujumla wa hayo niliyoyataja mimi, wameeleza aimmatu dini wa ulama ushariati, maimamu wa dini na maulama wa sheria yetu ya Kiislamu wameeleza hayo. Kisha akasema fa awwalu man nassa ala dhalika al-Imamu Shafi'i, mtu wa mwanzo aloeleza uharamu wa mambo ya ilmu za kimantiki. Acha kutunukulia vimantiki mantiki hapa, njoo na vitabu vya wanavyuoni waone kueleweka hapa. Anasema Imam Shafi'i wa kwanza kusema kwamba hili jambo ni haramu na mtu akijifunza mambo haya anakwenda kujifunza ilmu zenye ukafiri ndani yake. Wa kwanza huyo. Kisha akasema na katika ashabu Shafi'i, wale watu wa kumfuata Imam Shafi'i au ashabu Shafi'iyya, watu wanaofuata madhehebu ya Imam Shafi'i, anasema Imamu al-Haramaini, Imamu al-Ghazali, Imamu Ibn Asakir, Imamu Ibn al-Athir, kadhalika An-Nawawi, Ibn Abdissalam, Ibn Salah, Ibn Daqiq al-Idi, wana wa vyuoni wakubwa wa Kishafi'i wameeleza mambo hayo.
wanazuoni wa mantiq, katika ilmu ya mantiq pana kaida wanasema,
Unataka kuliingiza neno mantiki katika sikio la Muislamu ili kesho akipita pahala akisikia ilmu ya mantiki aseme, ah, nilimsikia Muhammad al-Hatimi aliitaja ile mantiki katika darsa yake fulani, kwa hivyo yaonyesha haina tatizo. We unataka kuingiza kitu mantiki katika sikio la Muislamu, soma peke yako mambo hayo bwana. Na kama na wewe unasoma, tunakuomba achana na mambo ya mantiki. Huo ni ukafiri, huko unakokwenda siko, wala kwenye mambo ya elimu kama hivi usilete mambo ya mantiki. Hizo ni nasaha ndugu yetu, tunakupenda, Tutakuja kukukosa wewe siku ya Kiyama. Watu wanakwenda kule, wewe unakwenda huku, kwa mtindo huu unaokwenda nao. Hawa ni wanavyuoni hawa kwenye vitabu wanasema mambo ya mantiki hayafai, ni haramu kabisa kujifunza mambo hayo. Sisi hatutakiwi kudanganyika na ilmu yoyote anayokuja kuidhihirisha mtu. Ilmu ya mantiki, sijui ilmu ni hoja sio elimu, hoja ni elimu yenye manufaa. Ndo sheria imetufundisha tukiomba tuombe Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a, ewe Mwenyezi Mungu, hakika mimi ninakuomba wewe elimu yenye manufaa. Elimu yenye manufaa ndiyo inayozingatiwa, sio elimu yoyote. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo tumeligundua katika mazungumzo ya ndugu yetu mwanzoni anapoanza kumtetea ndugu yetu Jaafar al-Barzanji, sahibul maqam, sahibul fakhama, Mwenyezi Mungu amsamee makosa yake.
Na kuomba shika kartasi na kalamu nikufundishe lugha ya Kiarabu. Hiyo kilma cha al-abdu, abduka al-miskinu. Sasa nataka nikufundishe maana ya al-abdu, hicho kilma cha al-abdu.
Swali, kwa nini ndugu yetu ukawafanyia khiana Waislamu? Barzanji hajaleta maneno ya kishirikina, mbona kwenye abduka tu chini hapa, kwa nini umepaacha hapa?
Na kuomba shika kartasi na kalamu nikufundishe lugha ya Kiarabu. Hiyo kilma cha al-abdu, abduka al-miskinu. Sasa nataka nikufundishe maana ya al-abdu, hicho kilma cha al-abdu.
Maneno ya Barazanji tulipoyasoma sisi kwenye muhadhara tuliyasoma yote, kuanzia kwenye anta lirrusuli khitamu mpaka kufikia kwenye ya ghayathi ya maladhi fi mulimmati lumur. Yote tumeyasoma, kisha tukayafanyia tarjama na tukaiwekea mihadhara miwili. Maneno hayo tu yenye beti zisizopungua 5, ni beti 5 tu, lakini tumeziwekea sisi mihadhara miwili mizima, na kila mhadhara unaanzia magharibi mpaka isha. Ni kuonyesha uzito wa maelezo haya, mihadhara miwili. Leo anakuja yeye anakaa kwenye kijineno hichi kimoja hichi, abduka, abdu ina maana nne, abdu, abdu.
Na kuomba shika kartasi na kalamu nikufundishe lugha ya Kiarabu. Hiyo kilma cha al-abdu, abduka al-miskinu. Sasa nataka nikufundishe maana ya al-abdu, hicho kilma cha al-abdu.
Kwa nini hukuteremka chini? Hii sasa ndiyo nukta ambayo hatakiwi kuikwepa huyu, na kila anayetufuatilia anatakiwa ili swali aliweke akilini mwake. Kwa nini hujashuka chini kwenye dua anazoziomba Albarzanji kumwomba Mtume, faaghithni, niokoe kwenye matatizo yangu, wa ajirni, nilinde, ya mujiru minasairi, ewe mwenye kulinda watu kutokana na adhabu za moto. Anamwambia Mtume hivyo. Kisha akamwambia ya ghayathi, ewe mwokozi wangu katika shida, ya maladhi, ewe kimbilio langu, fi mulimati lumuri, katika mambo yote yenye kuumiza, mambo yenye mashaka, mambo yenye tabu, wewe ndiyo kimbilio langu. Kwa nini hakushuka chini kuzisoma hizi abiyati zenye hatari zaidi kuliko hapo kwenye abdu? Nitafafanua sasa hivi kwenye abdu kalmiskinu, huyu Barzanji aliposema hivyo hatari yake nitafafanua sasa hivi hapa, na hapa ndio palipotuweka leo. Lakini kabla sijafika huko, lazima nieleze kwanza dosari ambazo watu wengine wa kawaida huenda wasizigundue, lakini watu wenye elimu wakisikia, mbona hapa huyu kang'ang'ania kwenye abdu tu, wakati huku chini kuna mambo mazito aliyozungumza Barzanji, vipi? Sasa kama tunampa dhana nzuri kwamba pengine labda katika vikao vinavyokuja atakuja kuelezea beti moja baada ya moja, kama ulivyokaa kwenye abdu, njoo kae kwenye fika qad ahsantu dhanni, kaa hapo kwenye kuweka dhana nzuri kwa Mtume. Kisha toka hapo njoo kwenye kusema faaghithni wa ajirni. Mtu anamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo ambayo Mtume hayawezi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kumuita Mtume ya ghayathi ya maladhi, nini hukumu yake kisheria? Hebu njoo kaa pahala hapa.
Na kuomba shika kartasi na kalamu nikufundishe lugha ya Kiarabu. Hiyo kilma cha al-abdu, abduka al-miskinu. Sasa nataka nikufundishe maana ya al-abdu, hicho kilma cha al-abdu.
Anachotakiwa kukifanya ateremke chini hapo kwenye huo ushirikina wa kupwa na wakujaa aliyozungumza Barzanji kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa tukija katika nukta ya msingi ya mazungumzo yetu ambayo tunataka kuiharir hapa sasa, ndo tunaingia katika mada. Huko kote tulikotoka tulikuwa tunasafisha mazingira kwanza, hivi tunaikaeka sawa.
Jambo la msingi ni hii nukta ya kuzungumzia neno abdu kwamba lina maana nyingi. Neno abdi katika lugha ya Kiarabu halitumiki kwa maana moja, linatumika kwa maana tofauti tofauti. Sasa swali letu la msingi, Barzanji abdi aliyoitamka hapa inamaanisha nini? Wala usije ukatwambia lakini mwenyewe alosema nia yake ilikuwa nzuri. Nia nzuri hailibadilishi ovu kuwa jema. Nia nzuri hailibadilishi ovu kuwa jema, litabakia kuwa ovu vile vile. Kwani hatujasikia sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia ya kwamba kuna mtu alisema Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, anasema ewe Mwenyezi Mungu, mimi ni Mola wako na wewe ndiye mja wangu. Haya maneno si maneno ya kikafiri haya, lakini huyo alikuwa na nia nzuri ya kumshukuru Allah kwa mema alomfanyia. Alikuwa anatarajia anasubiria kifo, lakini Allah kamletea ngamia wake alompotea, asema Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, ewe Mola wewe ndo mja wangu na mimi ndo Mola wako. Kwa hivyo Mtume anasema huyu bwana akhtaa, amekosea. Hata kama alikuwa na nia nzuri ya kumshukuru Allah, akhtaa, amekosea min shiddati lfarhi, kwa furaha kubwa aliyokuwa nayo. Kwa hivyo mtu asije akatuambia sisi lakini alosema hiyo abduka alikuwa na nia nzuri tu mwenye Barzanji, hata kama ana nia gani, maneno haya ni maneno ya kishirikina, ni maneno yenye ishara mbaya. Sisi tunayachambua maneno, hatumjadili yeye mwenye Barzanji, atajua mwenyewe yeye na Mola wake huko aliko. Sasa muombe Mwenyezi Mungu amsamehe, atukutanishe naye katika Jannatul Firdaus, amsamehe kwa haya aliyofanya. Ya Rabbi, tunakuomba, hii ni hatari kubwa. Kama kafa hivi na miitikadi hii ni jambo moja kubwa sana. Twende sasa. Huyu bwana
Ilikuwa usawa utoe tafsiri hiyo, kwa sababu abdu ina tafsiri nne nimekupa. Sasa hufai kutoa tafsiri unaoitaka wewe, lazima uangalie karina, yale maneno yaliyoko pale yanakusudiwa nini.
akasema neno abdi lina tafsiri nne. Sasa hufai kutoa tafsiri unayoitaka wewe, ni lazima uangalie karina. Piga mstari hapa.
Lazima uangalie karina, lazima uangalie karina, lazima uangalie karina, yale maneno yaliyoko pale yanakusudiwa nini.
Anasema msikize vizuri, ni lazima uangalie karina. Karina manake ni kile kiambatanishi kinachoambatana na hayo maneno, yaani hapo mbele kuna maneno gani yanaendelea, au karina inaweza ikawa iko nyuma, nyuma kimetoka nini, kisha hilo neno unalolitafsiri na mbele kinaendelea nini. Ndivyo anavyosema huyu, msikizeni vizuri.
Lazima uangalie karina, lazima uangalie karina, lazima uangalie karina, yale maneno yaliyoko pale yanakusudiwa nini.
Anasema ni lazima uangalie karina, yale maneno yaliyoko pale yanakusudiwa nini. Ukishakuipata hiyo karina, ndiyo utaweza kutoa maana. Sasa namuomba ndugu yangu pamoja na Muislamu akae kitako anisikize kwa umakini, vipi karina, kiambatanishi kinachoambatana na abduka kinachotupelekea sisi tuseme kwamba hapa pana ushirikina, tunakitafuta vipi kielimu? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu, tunaitafuta karina, neno abdi likiambatana na kitu gani ndiyo tutamwambia mtu mshirikina wewe. Sikiza vizuri, Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Jinni aya nambari 19 mpaka aya nambari 20, anasema wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alayhi libada qul innama ad'u rabbi wala ushriku bihi ahada. Hebu tukae hapa katika mazungumzo, tunatafuta karina ya abdu, kisha mbele kuna karina gani ambayo itatufanya sisi tuhukumu hii abdu hapa ni abdu ya kishirikina, ya kumweka mtume katika daraja ambalo sio lake. Mwenyezi Mungu anamsifu mtume katika Suratul Jinni, anatueleza sisi, anasema wa annahu, na kwamba lamma qama, wakati aliposimama, Abdullahi, yule mja wa Allah, yaani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu mwenyewe anamwita Abdullahi, anafanya idhafa, mudhafun wal mudhafu ilayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio abdu, ni mja wa nani? Ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah anasema aliposimama huyo mja wa Allah, Kisha akataja sifa ya huyo mja au hali aliyokuwa nayo wakati amesimama, yad'uhu. Piga mstari hapa, ndipo pahala tunapotaka kupajadili. Ikitajwa abdi, kisha sifa ya abdi kuu katika sifa zake, mja wa Mwenyezi Mungu, mja ambaye yeye anafanya ibada kwa yule bwana wake, anamwabudu, anamtegemea katika kila jambo. Yaani huyu ni mja, huyu ni Rabbu. Kwa hivyo huyu mja huyu sifa yake kuu yaduuhu ni kuwa anamuomba Mola wake tabaraka wa taala. Dhibiti vizuri, ikija abdi kisha mbele ikaja dua, maombi, ni kuonyesha kwamba huyu abdi ni mja mdhalilifu anaye Mola wake ambaye anamtatulia shida zake. Kwa hivyo ndio huwa anamuomba, kwa sababu anajijua hana pa kukimbilia isipokuwa kwa Mola huyo. Sasa Mwenyezi Mungu anamuita mtume wake Muhammad Abdullahi, kisha anatutajia ile sifa au hali aliyokuwa nayo wakati amesimama. Mtume alikuwa anaswali, anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, asoma Qur'ani, na ndani ya swala kuna dua mbalimbali. Kwa hivyo mahallu shahid, lamma qama Abdullahi, aliposimama huyo mja wa Mungu, yaduuhu, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kadu yakununa alayhi libada, walikaribia wale majini kukusanyika kwa mtume juu ya, yani kila mmoja amkalie mwenzake, huyu kamkalia, huyu kamkalia, wataka kumsikia mtume swalla sallam anasoma vipi Qur'ani, anafanya vipi ibada, anamuomba vipi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah katika aya ya mbele akasema kuonyesha sifa ya huyo abdi. Abdi ni mtume hapa, sifa yake kuu ni nini? Tunatafuta karina. Karina aya ya mbele inasema qul, sema ewe Muhammad, innama ad'u rabbi, hakika si vinginevyo mimi namuomba Mola wangu. Aya iliyopita nyuma yeye kashaitwa abdi, na sifa yake aliyotajiwa ya hiyo abdi ni kuwa yad'uhu, anamuomba Mungu tabaraka wa taala. Aya ya mbele Allah anamwambia tamka mwenyewe Muhammad wakusikie. Qul, sema waambie, innama, hakika si vinginevyo, ad'u rabbi, mimi namuomba Mola wangu, namuomba Mola wangu, wala ushiriku bihi ahada, wala simshirikishi na mwingine yoyote. Maombi yangu ni kwa Allah tu, kwa sababu mimi nimepewa sifa ni Abdullahi, na Abdullahi katika sifa zake kuu ni kupeleka maombi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislam, tunaitafuta karina ambayo inaambatana na maneno ya Barzanji. Je, tuhukumu abdu hii eti mimi ni mtumishi, mimi ni mfanyakazi wako, na kutumikia wewe, natekeleza amri zako, natangaza dini yako? We ala rislika baba, ala rislika.
Sheikh Jafar al-Barzanji anajidhalilisha kwa Mtume Muhammad kwamba yeye ni mtumwa kwa Mtume. Anamwambia Mtume, abduka, mimi ni mtumwa wako, kwa maana mimi naitumikia dawa yako, natangaza sera zako, natangaza sifa zako, mimi ni mtumwa wako.
We ala rislika baba, ala rislika. Sio tafuta karina. Kwa mujibu wa maneno yake asema ni lazima tuangalie karina, twende taratibu. Neno abdi likiambatana na nini, maana yake mtu kafanya shirki. Tunasema ya kwamba mtume ndo alosifiwa kuwa yeye ni Abdullahi, na sifa kuu aliyotajiwa mbele yake yaduuhu, Abdullahi anamuomba Allah. Na aya ya mbele anaambiwa waambie, innama ad'u rabbi, mimi sifa yangu kuu ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Natangaza neno la Allah kwa maombi na ibada mbalimbali. Sasa neno hili dua linapotumika katika Qur'ani, makusudio yake inakuwa ni ile ibada ya vitendo mtu anapofanya, ima kuswali au kufanya ibada yoyote ile ya vitendo, au inawezekana ikawa inakusudiwa ni ile dua ya maombi: ewe Mwenyezi Mungu niepushe na mabalaa fulani, ewe Mwenyezi Mungu nipe kitu fulani. Kwa hivyo inapotumika neno dua katika lugha ya Qur'ani, makusudio ni mangapi? Makusudio ni mawili, ima ni kufanya ibada ya vitendo au kutoa dua ya maombi, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ushahidi wa haya ninayoyasema ni maelezo yaliyomo katika kitabu kidogo tu Usulul Imani, katika ukurasa nambari 32 kwa wale watakaokuwa na kitabu kama changu. Anasema wale wanaovyuoni walioandika kitabu Usulul Imani, wa kulluma warada fil Qur'ani, na kila kilichokuja katika Qur'ani, Minal amri biduai, katika kuwaamrisha watu waombe dua. Kwa mfano Mwenyezi Mungu anasema qul ud'u llaha au ud'u rrahmana, muombeni Allah kwa jina la Allah na kumbuka, yani anatuamrisha tuombe, sawa eh? Basi anasema minal amri bil ibadati, katika kuamri biduai, katika kuwaamrisha watu waombe dua, wanahyi an duai ghairi llahi, na pale wanapokatazwa watu kumuomba dua asiyekuwa Mwenyezi Mungu, wathana ala addaina, na kuwasifu wale wenye kumuomba Allah. Yani wewe ukipita kwenye Qur'ani ukiona hapa pana amri Mwenyezi Mungu anatuamrisha tumuombe, au hapa pana katazo Mwenyezi Mungu anatukataza tusimuombe mwingine asiyekuwa Allah. Waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhar, na yoyote atakayefanya hivyo kumuomba Mungu mwingine pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, kadha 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 kadha. Ukiona hivyo imekuja dua katika Qur'ani, au umeona pahala Mwenyezi Mungu anawasifu wale wenye kuomba dua kumuomba Mwenyezi Mungu, basi ukiona dua kwenye Qur'ani yatanawalu dua almas'alati wa dua alibada, ujue neno hilo linakusanya maana mbili. Ile dua ya kuomba maombi, kumuuliza Mwenyezi Mungu, ya Rabbi sina watoto, ya Rabbi nina matatizo, ya Rabbi, ni dua unaomba maombi, hiyo inakusudiwa hapo hapo, na vile vile dua ul ibada, kusimama we kufanya ibada. Kwa hivyo tukichukua maana hii wanaohitaji wanaovioni hapa, kwa maana hiyo tutapata maana halisi ambayo Mwenyezi Mungu anaisema lamma qama Abdullahi yad'uhu, aliposimama mja wa Mwenyezi Mungu anamuomba. Kwa hivyo ndani yake unapata duaul mas'ala wa duaul ibada, kwamba mtume alikuwa anaomba masala yake mbalimbali na alikuwa anafanya ibada. Yote yanawezekana ndani ya maana hiyo. Na pale aliposema innama ad'u rabbi wala ushriku bihi ahada, mimi namuomba Allah Mola wangu wala simshirikishi na yoyote, ndani yake kwenye ad'u inakusanyika duaul mas'ala wa duaul ibada. Sasa tukisha kuelewa hivyo kwamba kwenye Qur'ani mtume kaambatanishiwa sifa yake ya ubudhia na kuomba maombi, hebu tuje kwenye Barzanji tuitafute karina hiyo ipo au haipo, ili tuhukumu kwamba mtu akifanya hivi hii ni ubudhia ya shirkia aliyoifanya katika pahala hapa. Mwenye Barzanji anasema hivi, abdukal miskinu yarju, anataja abdu tena, abdu ile ile kaifanyia idhafa kwa mudhaf na mudhafun ilayhi. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani amefanya idhafa na yeye anafanya idhafa vile vile. Tukija kwenye Qur'ani, lamma qama abdu, abdu ni fa'il, ni fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih wa huwa mudhafun, Allahi lafdhul jalala majrurun bil idafa, yani mudhafun ilayhi. Sasa hii ni mudhaf na mudhafu ilayhi, huyu ni mja wa Allah. Na mwenye Barzanji anasema vile vile abduka, na yeye amefanya idafa. Tukijalia kwamba hapa kwenye abdu ndipo sentensi inapoanza, tutasema abdu ni mubtadaun marfu'un bilibtidai wa alamatu raf'ihi adhammatu dhahiratu fi akhiri. Huyu ni mubtada wa huwa mudhafu, naye ni mudhafu. Kwa hivyo walkafu dhamirun muttasilun mabniyun ala alfathi fi mahalli jarrin mudhafun ilayhi. Abduka, mimi ni mja wako. Angalia vile vizuri, Mtume Muhammad ameegemezwa kwa Allah, mja wa Allah. Barzanji anajiegemeza kwa Mtume, mimi ni mja wa Mtume. Tunatafuta karina ili tumwambie Barzanji, hii mja ulioitamka hapa, huu ni ushirikina huu. Twende taratibu. Ukija kwenye Barzanji, ukishuka chini, anasema hivi, abdukal miskinu yarju, mimi mja wako maskini nataraji. Wataraji nini wewe kwa Mtume Muhammad? Acha hapo, sipataki hapo leo. Fadhlaka aljamma alghafiru, asema natarajia fadhila zako zilizokuwa nyingi nyingi. Fika, kwako wewe, qad ahsantu dhanni, kwa hakika nimeiweka nzuri dhana yangu. Ya bashiru ya nadhiru, ewe mtume mwenye kubashiri, ewe mtume mwenye kuonya watu. Kisha akasema hivi, sikiliza sasa, ukitaka kujua karina iko wapi, kwa nini huu ni ushirikina, angalia sasa, anaanza kuomba dua, kumuomba huyo Bashir, kumuomba huyo Nadhir. Anamwambia hivi, faaghithni, basi niokoe kwenye matatizo yangu, wa ajirni, nilinde mimi na shida zangu, ya mujiru minas sairi, ewe mwenye kuwalinda watu kutokana na moto wa Jahannam. Hii ni dua Haya ni maombi. Aje atuambie mwenye kujua lugha ya Kiarabu, hii ni fi'lu gani? Faaghithni ni fi'lu gani? Tunasubiri hapa, tutapiga mstari. Sisi tunasema hii ni fi'lu duain, kutoka kwa mdogo kwenda kwa mkubwa. Haiambiwi ni fi'lu amri, inaambiwa ni fi'lu duain mabniyun ala sukuni. Faaghith والنون للوقاية والياء في محل نصب مفعول به والفاعل ضمير مستتر فيه وجوبا تقديره أنت. أغثني أنت, aghithni anta. Njoo utuambie mwenye kujua lugha hii ni fi'ili gani? Mdogo akimwambia mkubwa inakuwa ni fi'lu amri, inakuwa ni fi'lu duai. Mkubwa akimwambia mdogo inakuwa ni fi'lu amri. Sasa huyu Barzanji bila shaka ni mdogo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii kwake yeye ni dua. Faaghithni, na kuomba ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu niokoe kwenye matatizo yangu. Wa ajirni, na nakuomba unilinde. Ya harfu nidai, anamwita ya mujiru mina sairi, ewe mwenye kuwalinda watu kutokana na moto wa Jahannam. Kisha akamwita tena ya ghayathi, ewe kimbilio langu, ewe muokozi wangu. Ya maladhi, ewe kimbilio langu. Fi mulimmatil umur, katika mambo yote yenye tabu, mambo yenye shida. Sasa basi nisikize vizuri ewe ndugu Muislamu, karina ya ile abduka aloitaja hapa kwenye dua iliyotajwa mbele, neno abdu likiambatanishwa na maombi mbele, huo ni ushirikina, hatakiwi kufanyiwa yoyote, anatakiwa afanyiwe Allah peke yake. Ndio maana aya zile mbili zilipokuja, aya ya mbele ikasema, aya namba 20 katika Suratul Jinni, qul innama ad'u rabbi, waambie mimi namuomba yeye Mola wangu, wala ushiriku bihi ahada, wala simshirikishi yeye na chochote, kwa sababu mimi nishasifiwa kuwa ni Abdullah, tena sifa yangu yaduuhu, namuomba Allah. Kwa hivyo katika maombi yangu simuombi yoyote. Huyo ndiyo abdu wa kweli kweli, anakuwa ana maombi kwa yule anayemtegemea. Kwa hivyo Mtume SAW sallam ameambiwa ni abdu wa Allah, anamuomba Allah. Na huyu amesema abduka, mimi ni mja wako, anamuomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni karina yenye kufanana iliyomo kwenye Qur'ani na maneno ya Barazanji. Kisha mtu anakuja kutuletea falsafa za kisufi, mambo ya kimantiki, kwamba eti ikisema kwenye mantiki nini, ndugu yangu unakwenda wapi? Na kuna sihi, acha mjadala huu, utakufikisha pahala pabaya, hutoweza kutufika siku kuja Tanzania maulidini hapa itakuwa aibu. Wewe unataka karina? Wewe karina ni hii sasa, ikiambatanishwa ubudia, ukisema huyu ni abdu, kisha mbele yake ikaja ikafuatia dua, maana yake hapo ni moja kwa moja huyu abdu si mtumwa, huyu abdu sijui si nini, si chochote, huyu ni mja anayemnyenyekea yule anayemuomba. Hicho ndicho alichokifanya Jaafarul Barzanji, kajifanya mja kisha anapeleka kwa maombi. Maanake kama vile mtume alivyoambiwa ni mja kisha akapeleka maombi kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Sheikh Jafar al-Barzanji anajidhalilisha kwa Mtume Muhammad kwamba yeye ni mtumwa kwa Mtume. Anamwambia Mtume, abduka, mimi ni mtumwa wako, kwa maana mimi naitumikia dawa yako, natangaza sera zako, natangaza sifa zako, mimi ni mtumwa wako.
Kwa hivyo kitu cha msingi cha kukizingatia, lau kama hapa ingelikuwa ni kweli kama anavyosema huyu kwamba Barzanji hapa anakusudia kwamba mtume, mimi ni mtumishi wako, mimi ni mfuasi wako, sijui naitangaza dini yako, sijui nakufuata wewe, hayo mahanjam hanjam yote hayana maana pesa mbili. Lau ingelikuwa ni hivyo, Barzanji angesema abduka almiskinu, mimi mja wako miskini, kisha angetaja vitendo, angetaja vitendo anavyovifanya Barzanji kuonyesha kweli kwamba yeye ni mfuasi wa mtume. Tungesema hii abdu hapa sio kwamba yeye ni mja, hii abdu hapa ni kwamba yeye amekubali udhalilifu, ni mtumishi, ni mfuasi wa Mtume Muhammad. Ndiyo maana hapa mbele akataja vitendo anavyovifanya yeye katika kuonyesha ufuasi wake wa kumfuata Mtume Muhammad. Angelifanya hivyo ingekuwa ni karina yenye kuonyesha kwamba hapa si ushirikina, lakini alichokifanya yeye kaleta abdu kisha kaleta maombi kama ilivyotajwa kwenye Qur'ani. Abdu mbele yake inakuja sifa ya maombi ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala.
Sasa rafiki yangu, wacha nikufundishe lugha ya Kiarabu. Mimi nikikwambia wewe lugha ya Kiarabu inakupiga chenga, hujui, usikasirike. Lugha ya Kiarabu ni lugha tajiri, ni lugha pana, ni lugha ndefu, ni lugha ghali, yatakiwa paka upige goti usome.
Ndugu yangu Muislamu, lugha yako ya Kiarabu Kama haijakufahamisha kujua hapa pana ushirikina, kama haijakufahamisha kujua kwamba hapa pana bid'a, hiyo lugha ya Kiarabu haina faida yoyote kwako wewe. Kwa hivyo lugha ya Kiarabu yenye faida ni ile ambayo itakuletea faida hii: maarifatullah wa maarifatu nabiyihi wa maarifatu dini lislami bil adilla, ni kumtambua Allah na kumtambua mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Maana yake umtambue Allah, uwe ni mwana tauhid, usiwe mwana shirki. Umtambue mtume sallallahu alaihi wasallam, uwe ni mwana sunna, usiwe mwana bid'a. Wa maarifatu dini lislami bil adilla, na kuitambua dini ya Kiislamu kwa dalili zake, sio unaambiwa hapa umekosea, umesema uongo, malaika hawajafanya hivyo, hiyo hujapata pahala popote. Unakuja kuleta hadithi ya Al-Barra ibn Azib, sio bil adilla, umetumia dalili pahala ambapo sio dalili. Kwa maana hiyo wewe huna maarifatu dini lislam bil adilla. Kiarabu kimekusaidia nini? Kwa hivyo kwa ufupi wa mazungumzo niliyokuwa ninayazungumza hapa ni kwamba karina inayomuonyesha msomaji wa Barzanji aelewe ya kwamba hii abdu ambayo ameitamka Barzanji ni abdu yenye ushirikina ndani yake, ni kuangalia abdu yule mja kumpelekea maombi yule ambaye yeye anaitakidi kwamba huyu ndo bwana wangu, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Qur'ani ameambiwa ni Abdullahi, yeye ni mja wa Allah. Mja wa Allah anafanya nini? Yaduuhu, anamuomba huyo Allah. Basi ukielewa hivyo kwamba mja anamuomba yule bwana wake, muangalie Barzanji anachokifanya. Kajiita mja kisha kampelekea maombi huyo bwana wake. Hiyo ni ishara ya wazi, ni karina ya wazi yenye kuonyesha utumishi wa hapa ni utumishi wa kiungu, ni utumishi wa maombi kabisa. Hili ni moja. Akija kwenye jingine biidhnillahi alkarim tutakwenda naye sambamba. Shubha yoyote atakayoileta hatutoweza kuinyamazia kwa tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha alqadar, wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, walhamdulillahi rabbil alamin.